Issa, tumeona kwamba Diamond ameshare wimbo wake. Watu walikuwa wanamzoea kwamba Diamond ni mtu ambaye anafanya collab sana za kiinternational, lakini kuna kipindi ambapo Diamond watu walikuwa wanamsema kwamba afanye collab na wasanii wa Tanzania, lakini this time tunaona kwamba Diamond anafanya kazi na kina wasanii wa Tanzania, Jay Melody, Mr Blue. Pengine hii kwako unaionaje, unaizungumziaje?
Mimi nasikia furaha sana na kiukweli nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nyimbo imeenda, nyimbo ni kali na wasanii wote waimba vizuri na tushirikiane kwenye Bongo Flava, kwenye taarabu, kwenye bolingo, watu waende waache makundi makundi, wafanye kazi, fanya kazi, Mungu anawaona na riziki ipo ipo tu, haiwezi kuzuia riziki ya mtu. Kwa hiyo sana tunamshukuru sana Diamond kwa sababu ya kukutanisha watu na kufanya kazi nzuri. Allah mfanyie pesa.
Ubunifu wa Mapozi unaonaje?
Mzuri sana, mzuri sana, idea nzuri, wasanii wazuri, Mr Blue ameua sana. Jay Melody na Diamond ni style yao ya kuimba nao wako poa sana. Sisi tunawashukuru sana kupata burudani kipindi cha Januari. Kama sisi wazazi pesa za ada zinatupitia sana mawazo, lakini nyimbo yao ya Mapozi kidogo inatufanya tu enjoy.
Watu wanasema kwamba Mr Blue ameua sana kutokana kwa sababu hii ngoma ni ya kwake, lakini kina Diamond watu kuna design fulani wanasema kwamba hawana ubunifu, lakini kitu ambacho alichofanya Mr Blue ni kuendeleza mwendelezo wa Mapozi ambayo aliimba yeye.
Kila mtu ameua kwa ukubwa wake, na kila mtu anaimba kwa uwezo wake, na kila mtu anampenda mtu jinsi gani anavyomkubali. Kwa hiyo mle kuna wapenzi wa Blue, kuna wapenzi wa Jay Melody, kuna mpenzi wa Diamond Platnumz.
Wewe unadhani nani kaua pale?
Mimi voice wote wameua, ngoma kali sana. Yeah.
Tarehe 26 watu wengi walitangaza kutoa ngoma. Tumeona Stone ametangaza kutoa ngoma, Harmonize pia, lakini Diamond pia, lakini mwisho wa siku tukaona Harmonize akabadilisha ratiba akasema yeye tarehe 31. Pengine wanadhani kwamba ni kweli Harmonize amemwogopa Diamond?
Hapana, Harmonize ana ratiba zake na ana management yake. Labda kuna baadhi ya mipango haijakaa sawa. Ikishakaa sawa atatoa. Yeah.
Muziki wa Harmonize unaonaje?
Uko poa sana, uko poa, tunausikia sehemu nyingi na sisi tunafurahia sana mtu kama Tanzania kujituma na kwenda mbali, tunafurahi sana.
Ngoma zake China zinapigwa.
China wasanii wengi wapigi ngoma zao. Labda uende klabu za Nigeria. Ya, unakuta ngoma zinapigwa zote za wasanii wote. Harmonize, Alikiba, Nandy, Diamond, Zuchu, wasanii wote wanapiga wote wote. Kina Barnaba wote wanapiga. Yeah.
Babu Shimoda ni moja kati ya rapa ambao tunaambiwa kwamba anaenda kufanya ngoma na Harmonize. Pengine kwa hatua ambayo Harmonize ameifanya kuweza kupiga na rapa mkubwa, unajua ukizungumzia Babu Shimoda amepiga kazi na kina Meek Mill, kina Busta Rhymes. Pengine wewe kama ISSA Azam, lipi ambalo ungetoa comment yako kuhusiana na collab hiyo ya Harmonize?
Mtu yote akifanya kitu kizuri alikuwa apate sifa zake. Akibahatika kufanya hicho kitu tutampa sifa zake. Akubahatika, Allah mfanyie pesa apate.
Unampongeza Harmonize.
Mimi watu wote, wasanii wote nawapongeza ambao wanafanya vizuri. Sababu nimekuwa ni balozi wa Tanzania na wasaidia wa Tanzania. Mimi nakaa ughaibuni kule nchi fulani ambayo ya Wachina watupu. Kwa hiyo kuwasaidia watu lazima uwe na roho fulani ya kuwasikiliza watu. Na ili ufike mbali lazima uwasikilize wakubwa. Mimi nasikiza wakubwa na naombea dua watu wangu wote ambao wanafanya kazi nzuri na ninawakubali sana watu wote. Wasanii wote wanafanya vizuri, Mungu awajalie wafike mbali.
Wakati uko China kulikuwa kuna muunganiko baina ya ISSA Azam na Aristotle, lakini Mwijaku pamoja na Baba Levo, watu wakasema kwamba hawa watu wameenda kule kuweza kutengeneza intention, lakini wakasema kuna wengine wanasema kwamba hawa watu wameenda kuzalisha nchi yao. Pengine hii ulikutana na comment kama hiyo?
Kila mtu anamkubali mtu wake kwa upande wake. Na sisi tunafurahi sana kwa sababu kimaisha na kutafuta kila mtu ana idea yake. Kwa hiyo walifanya kwa upande wao na walifanya poa sana. Sisi tuliwakubali sana, sisi tuko kule tunawapokea watu na kuwasaidia watu kwa roho moja kabisa. Mimi niko kampuni ya Toshkago kwa ajili ya kuwasaidia watu. Yeah. Imba, wapoaji, watoto wazuri, watoto wa chuo wako Mwenge. Yeah, kufika
Bwana, tunaambiwa kwamba Issa tokea atoke China amebadilisha hadi mlo wake, yaani kwamba chakula siku hizi hata hali ugali anakula kuku tu muda wote.
China na hapa tumewazidi masaa 5 Bongo. Kwa hiyo hata ulalaji wangu tofauti na zamani. Kula yangu hapa tofauti na zamani. Kwa hiyo sababu niko likizo ya mwezi mmoja. Na hata zamani nilikuwa ni balozi wa sehemu mbalimbali. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Yeah.
Siku hizi unazingatia mlo sana Issa.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ya kudili na watu, kulala, afya, hivyo.
Wewe ndo balozi.
Mimi ndo balozi wa jengo lote hili.
Ndugu zako kama kina Doto Magali, Baba Levo akitaka kuja kupata balozi lazima apite kwako.
Riski ni kugawana. Wakipitia kwangu nitawasaidia.
Unasaidia ndugu zako.
Lazima niwasaidie. Mimi kupata idea nje, kuishi nje ni neema za Allah na neema za Watanzania. Kwa nitahakikisha Watanzania wote nitawasaidia.
Ukipewa nafasi uweze kumzungumzia Doto Magali, kitu gani cha kwanza ambacho utapenda kumzungumzia?
Nitampongeza tu. Nitampongeza sana sababu anatumia simu, hatumii media, anatumia sana simu na anakwenda sana. Mimi nitampongeza sana. Ni mtu poa sana. Yeah, nitampongeza.
Kuna kitu ambacho yeye anakipendelea sana kusema kwamba yeye hajasoma lakini maokoto anapata. Pengine hii ni kama elimu kuweza kuwafundisha wale wote ambao wanadharau wasiosoma.
Kusoma ni muhimu sana. Niwaambie watu, nakutana na watu hapo mwendo kasi ya Mwenge katikati wanashuti nyimbo. Niwaambie tu wanafunzi wasome. Bila kusoma baadhi ya vitu vingi sana utakosa. Kwa hiyo elimu ndio kila kitu. Ukisoma ni rahisi sana kufanya mambo yako. Ukisoma ni rahisi sana kuibiwa. Ukisoma unakuwa mtu ambaye una idea nyingi sana kichwani. Kwa hiyo bila elimu, apata bahati ya kupata mafanikio hajasoma, basi ni Allah mwenyewe ametaka.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana mtandaoni ni pale ambapo Diamond tunafahamu yupo South Africa. Moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumzia ni pale ambapo alivyoposti video ya Zari, afu kwa nyuma background ikawa ni muziki wake mpya, hii ngoma mpya Mapozi, lakini kuna kitu ambacho akaja akamtagi kwamba Zari anaenjoy katika penzi la Shakibu, penzi sijui uzito sijui 150, vitu kama hivyo. Watu kuna wengine wanasema kwamba kwa nini Diamond anajishusha sana?
Hapana, Diamond ni mtu wa watu na Diamond anapenda ku show love. Na Diamond ni mtu ambaye hapendi makundi. Na Diamond ni mtu ambaye hapendi roho mbaya. Diamond hapendi watu wagombane. Diamond hapendi watu wanune. Diamond hapendi watu wakose. Diamond anapenda kila mmoja apate kwa urefu wa kamba yake. Na ndio maana ana show love na watu wote.
Kwa jinsi ambavyo unaona kabisa Diamond haumii kweli.
Kimahusiano hiyo ni ndani ya moyo. Ya, anaanza kawa anaumia au asiumie. Huwezi kumjibia mtu swala la love. Mimi sasa nikampenda mtu lakini nikamkaushia, ila naumia kwenye roho. Afu akahisi kama mimi simpendi. Kwa hiyo swala la mahusiano yako deep sana kwenye moyo wa mtu. Watu wengi wengine wanaweza kulia, wengine hawawezi kulia, wengine wanaweza kuongea, wengine hawawezi kuongea. Kwa hiyo swala la kuumia sio sasa akawa anaumia lakini akawa haumii, inawezekana. Yeah.
Hapa katikati alikuja kutangaza kwamba yuko single. Umeona, lakini baadaye watu walivyokuwa wakipost katika peji zao, lakini Mange Kimambi naye king'ang'anizi ZUCHU, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku Diamond akaja kubadilisha upepo. Pengine ni intention ambayo Diamond alikuwa anaitengeneza.
Diamond, wewe sijua mahusiano ya vitu vingi sana. Ila Diamond ndio msanii ambaye ana mahusiano ambayo yalionyooka. Yalionyooka na anamuita mtu kwa wakati, anakuja kwa wakati. Toka awe na mahusiano, hajawahi kuwa na mahusiano yale. Yeah. Awe na mahusiano, hajawahi kuwa na mahusiano yale.
Toka awe na mahusiano hajawahi kuwa
Kuwa na mahusiano sasa hivi alikuwa nayo. Yeah, mtu fulani sijui nani, lakini mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi ni mazuri sana.
haya ya ZUCHU.